Kuna watu wako huko duniani huku huku wanakuona huko, hapa ndo uwela hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka ujue jambo hili kwamba sisi kutoka tulikotoka kuja hapa hatukuja kwa kubahatisha. Tumemleta Yesu. Hatukuleta habari zetu. Tumeleta habari za Yesu. Na hata leo Yesu atakutendea. Nisome kile kitabu cha Yohana. Unaweza ukatumia mic yoyote. Kitabu cha Yohana ule mlango wa 14.
Mlango wa 14 unasema,
Ndio.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Ehe, endelea.
Mwaminini Mungu, nami msifadhaike mioyoni mwenu.
Nataka kuna upako, nataka niusikie kwako.
Neno la Mungu linasema, Msifadhaike mioyoni mwenu.
Ehe, hapo sawa. Msifadhaike mioyoni mwenu.
Mwaminini Mungu.
Mwaminini Mungu.
Niaminini na mimi.
Niaminini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu.
Nyumbani kwa Baba yangu Kuna makao mengi.
mna makao mengi. Kama sivyo,
kama sio hivyo,
ningaliwaambia.
Ningeliwaambia.
Maana naenda.
Maana mimi ninaenda
kuandalia mahali.
Kuandalia mahali.
Basi mimi, nikienda kuandalia mahali,
basi mimi nikisha kuandalia hapo mahali,
nitakuja tena kuwakaribisha.
Nitakuja tena kuwakaribisha.
Nilipo mimi,
mahali nilipo, Na ninyi mtakwepo.
nanyi muwepo.
Bwana Yesu asifiwe. Nilitangulia kusema kwamba mbinguni kuna makao. Amen. Mbinguni kuna nini? Mbinguni kuna nini? Na huko mbinguni, wangapi wanajua mbinguni? Kuna mtu amewahi kwenda mbinguni? Eh? Hamna. Amen. Biblia inasema hapa dunia si ni wapitaji. Tunapozungumza mbinguni maana yake ni lugha ya kibiblia. Amen. Ni lugha ya kimbingu. Na hapa tunataka tuangalie. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mbingu iko wapi? Amen. Hiyo mbingu iko wapi? Watu wanafikiri mbinguni ni kule. Kule. Si ndio kule kwenye ile mbala mwezi? Mweli. Unashinda ndio mweli? Aha, safi sana. Watu wanafikiri mbinguni ni kule. Watu wanafikiri mbinguni ni kule au kuhivi. Lakini sivyo. Fikiri. Haleluya. Hiyo hamna biashara. Mbingu uko nayo hapo hapo ulipo, uko nayo hapo. Ziko karibu na maisha yako kuliko vile unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ziko wapi sasa? Haleluya. Mungu anaposema kabla hajakuumba katika tumbo la mama alikujua, maana yake kuna mahali ulikuwepo. Amen. Ulipozaliwa ulikuja kujishtukia tu ghafla umetokea duniani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaporudi maana yake huwa tunafunga macho. Amen. Tunaingia upande. Kama uliwahi kuingia nyumbani kwako ukafungua pazia hivi ukajikuta huko nje, ukifungua na meo unajikuta huko ndani. Ni zaidi ya mbingu. Amen. Maana yake unapotoka tu hapa, biashara yako hapa duniani imeisha, umeingia upande wa pili. Wangapi wananielewa? Maana yake unapotoka tu hapa, yani ni kama huu mkono hivi, unaona huku, lakini ghafla nikifanya namna hiyo umeshaona. Amen. Na nataka nikuambie hizo mbingu ni mbingu za kweli, na Mungu ni roho. Biblia inasema nao wanaomwabudu yawapasa kumwabudu katika roho. Na tunapozungumza swala la mbingu tunaongea lugha ya kiroho, hatuongei lugha za kibinadamu. Na ndio maana ukitaka kuiona mbingu hauwezi ukaiona mbingu kwa macho ya kawaida ya damu na nyama. Mbingu inaonekana kwa macho ya kiroho.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu kabla hajaja, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 14 kwa habari ya mtu anaitwa Ibrahim na yule mtu anaitwa Melkizedek. Biblia inasema kwamba wakati Ibrahimu alipotoka kupigana vita, akakutana na mtu anaitwa Melkizedeki, mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Biblia inasema hakuzaliwa wala hakuumbwa, hajawahi kuwa na mwanzo wala mwisho. Yeye aliishi milele yote, wala hajawahi kufa. Lakini Biblia inasema Yesu akasema hivi, na mahali mimi nilipo na nyinyi mtakwepo, ninaenda kuandalia makao, nitarudi tena kuja kuwachukua. Hayo makao ni yapi, bosi wangu? Maana yake ni mbingu zimeenda kuandaliwa. Amen. Mungu ameenda kutuandalia makao, tunaporudi tupate mahali pa kukaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tunaporudi kutoka hapa, tunarudi kule kwa Baba, tunaenda kukaa kwa Baba. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Luka ule mlango wa 16 na ule mstari wa 20, utaona kuna mtu anaitwa Lazaro. Baada ya kufa walikutana na yule bosi wake. Lazaro alipokufa na bosi akafa. Maana Lazaro alikuwa anafanya kazi. Biblia inasema kwamba alikuwa anafanya kazi getini, lakini siku alipokufa akaenda kukaa kwenye kifua cha Ibrahim. Nataka nikwambie maana kifua cha Ibrahim ndio ule uzima ambao Yesu ametuahidia. Ndio ule mji ambao Yesu ambaye anasema ninaenda kuandalia makao, nitarudi tena kuja kuwachukua. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anasema atakapokuja atakuja na majina ya wale ambao majina yao yameandikwa kwenye kile kitabu, wanaostahili, wenye sifa za kuingia kwenye huo mji, wa kuingia kwenye huo uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie kama Biblia inavyosema, kuna uzima wa milele na kuna jehanamu ya milele. Haleluya. Maana yake wewe hapa duniani uko kwenye uwanja wa maamuzi, uko kwenye meza ya kusaini kwamba mimi ninaenda kulia ama kushoto. Maana yake wewe hapa ni wakati wako wa kujichagulia. Biblia inasema kwamba saa ya wokovu ni sasa, wala haisubiri kesho. Ukiamua kuokoka njoo, ukikataa sawa. Maana yake umeamua, umechagua mwenyewe kabisa. Na ndio hapa yule mwimbaji anasema kwa habari ya yule mzee tupatupa, anasema akapelekwa kwenye ule mji ambao watakatifu wako huko, akakuta watu wanaimba, watu wanasujudu, watu wanamtukuza Mungu. Akaona hapa hapana. Akapelekwa tena kule Jehanamu. Alipofika kule akaona watu, akakuta watu wanapiga anasa. Mwingine anasema niongezee, mwingine anasema niletee moto, mwingine anasema niletee baridi, mwingine anasema nipe bunda mbili, mwingine anasema nipe bunda moja, mwingine anasema leta hiki, mwingine anachawia wenzake. Jamaa anaangalia namna hiyo, anasema mimi ni mpiga tungi sawa sawa, nipe za kwangu, nileteni za kwangu. Biblia wanasema kwamba alipofika kule akaona wadada wazuri, akaona watu wanakula starehe, akasema mimi siendi tena kule, mimi nitabaki hapa hapa. Nataka nikwambie, ukiona vitu vizuri vinaendelea duniani, shetani anapiga kampeni. Ndugu yangu, shtuka mapema. Oh, ukishtuka mapema na kumtaka Yesu, huo ndio ujanja. Hakuna ujanja mwingine duniani. Kuna makao ya aina mbili, kuna makao ya jehanamu ya milele na kuna uzima wa milele. Hao watakaoingia huko ni wale waliofua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nataka nikwambie, nilikuwa ninasoma habari za Lazaro, moyo wangu ulikuwa sana.
Hebu nisomee kitabu cha Luka 20. Luka 16 mstari wa 20. Hebu nisomee vizuri hapo. Kuna kitu hapo Mungu anataka aseme na watu wa Ndowira. Ili mimi ninapoondoka na kunguta miguu, wale ambao watakayepokea wapokee. Lakini usije ukasema kwamba sikusikia. Nataka nikuambie, Biblia inasema kila neno na kila tendo litaonekana na Mungu analiandika na litatolewa hesabu. Nataka nikwambie hiki tunachokifanya hapa, siku naenda mbinguni, siku ukifika siku kwenye kiti kile cha hukumu, maana mbinguni kuna viti vitatu. Arabazi hatalikanto. Sikia, mbinguni kuna viti vingapi? Kuna viti vingapi? Kuna kiti cha enzi cha Mungu. Amen. Saa hii Mungu yuko enzini pake. Alafu kuna kiti cha rehema. Hii Yesu ameketi kwenye kiti cha rehema. Ndio maana unafanya dhambi kila siku haufi. Na Biblia inasema kwamba sitawahukumu Waamori mpaka dhambi yao imejaa kikombe cha kumwagika, ndipo na hukumu. Nataka nikwambie dhambi za wanadamu zimefika mbele za Mungu na zinanuka. Haleluya. Kuna viti vitatu. Kiti cha kwanza ni kiti cha enzi cha Mungu, amestiri saizi yuko enzini pake. Na kiti cha pili ni kiti cha rehema ambacho mwana kondoo Yesu ameketi kwenye hicho kiti sahihi, anakuombea rehema. Unafanya kosa, anakuombea rehema. Unafanya kosa, anakuombea rehema. Baba akitaka kukuadhibu anamwambia Baba, ninaomba umsamehe, kesho atatubu. Yamkini mkutano huu atatubu, yamkini mkutano ule uliopita atatubu, yamkini kuna mkutano na mwingine unakuja atatubu, lakini bado tu unaendelea tu. Hata leo nakuja hapa nakwambia, lakini bado tu unaendelea tu. Nataka nikwambie Yesu amekaa kwenye kiti cha rehema. Na kiti kingine cha tatu ni kiti cha hukumu. Kila mtu na matendo yake yataonyeshwa pale. Yaani wewe inafika mahali unasikia pita hivi. Ukifika hapa na pita hivi. Yaani kila unapita hivi, wewe ilikuwa mlevi, wewe ilikuwa unatoa mimba, wewe ilikuwa unaua watoto wa watu, wewe ilikuwa si una, ukifika unaambia pita hivi. Yaani mimi siku hiyo na mimi nitakuwepo hapo pembeni kushangaa vizuri. Alafu siku hiyo mavazi, yeah, yale mavazi ya utukufu, yale mavazi ya kimbingu, takuwa na kuangalia namna hii. Hey, haleluya. Alafu huo mlio huko, huo mlio huo. Kuna milio ya Nokia utaisikia siku hiyo. Kuna milio ya Tecno utaisikia siku hiyo. Kuna milio sio ya Philips ya kila aina. Yaani kuna milio mingi siku hiyo mbinguni utaisikia. Mwingine anasema sijasikia, atakwambia angalia huyu jamaa ilikuwa amekuja hapo yuko kia tu anahubiri injili lakini haujataka kumsikia. Hebu naomba hicho kitabu. Luka ule mlango wa 16. Luka 16.
Luka 16 na ule mstari wa 20. Neno la Mungu linasema na maskini mmoja, jina lake Lazaro, huwekwa mlangoni pake.
na maskini mmoja ndio Huaga anakaaga pale mlangoni, analinda geti.
Ana vidonda vingi.
Ana vidonda vingi kila mahali, amedharaulika sana.
Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Ilikuwa anaonekana ni kama vile hana kazi, kama sisi hapa tunadharaulika tu, tunaonekana kama vile hatueleweki. Yaani tunaonekana kama vile tuna njaa, kama vile tuna dhiki sana, tuna shida sana. Yaani Lazaro ndivyo ilikuwa anavyoonekana, ni kama mtu aliyedharaulika, kama wewe hapa. Yaani umekaa, yani haueleweki eleweki. Lakini nataka nikwambie mbingu zinakujua. Wacha nikutie moyo. Twende.
Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Mbwa wenyewe walikuja wakaanza kumlamba.
Ikawa yule maskini alikufa. Akachukuliwa na malaika.
Ndio.
Mpaka kifuani kwa Ibrahim.
Ndio.
Yule tajiri naye akafa. Akazikwa.
Akazikwa.
Basi kule kuzimu, aliyainua macho yake.
kule kuzimu Akainua macho yake.
Alipokuwa katika mateso.
Sikia, sikia. Lazaro amekufa yule maskini. Ameenda wapi?
Kuzimu.
Subiri kwanza, hiyo maiki yako usiwashe, utanipeleka mbali. Lazaro alipokufa alienda wapi? Alienda kwenye kifua cha Ibrahim, maana yake alikaa kwenye ule mji ambao Yesu anasema ameenda kutuandalia. Anasema na yule maskini alipokufa alienda kuzimu, maana yake jehanamu. Biblia inasema yule tajiri alipokuwa kule kuzimu akainua macho yake, maana yake akaona upande wa pili, akamwona Lazaro amekaa kwenye kifua cha Ibrahim. Hebu soma hapo vizuri hapo.
Akamwona Ibrahim kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia, akasema, E Baba Ibrahim, unihurumie, umtume Lazaro, achomvye ncha ya kidole chake.
Akalia, akasema, E Baba Ibrahim, unihurumie, umtume Lazaro Sikia, anasema e Baba Ibrahimu, naumia hapa jamani, nisaidieni. Baba Ibrahimu, naomba unihurumie, mtume huyo Lazaro, huyo Lazaro ilikuwa ni mfanyakazi wangu, naomba umtume hata kachovye tu kidole kwenye maji alete hata aweke kwenye kinywa changu. Sikia, ngoja kwanza, ngoja, njoo hapa, njoo hapa. Watu hawajaona, watu hawajaona. Njoo sogea hapa, nataka niwaonyeshe kitu hapa. Sikia, wakati tuko madrasa tulikuwa tunaambiwa hivi, tukienda siku ile ya mwisho, wakati tunahukumiwa, fungua maji haya. Wakati wakienda kwenye jehanamu ile ya milele, jehanamu. Na ndio maana kule kuna kitu kinachoitwa akhera. Amen. Manake ni milele hiyo. Ukifika kule utatupwa kwenye lile ziwa la moto, utaungua usiku na mchana, hakuna maji. Utasikia kiu ya maji, lakini hautaweza kupata maji. Utamwangalia mwenzako analia, utatamani kuyalamba yale machozi, lakini hauwezi kumfikia. Utaona mwenzako anapasuka, usaa unatoka, utatamani urambe ule usaa, unamsogelea, unalamba ule usaa ili walao kiu iishe, lakini bado moto utawaka usiku na mchana, utaungua usiku na mchana, utateseka majira yote. Jajuzi niliongea wakati tuko kule, anasema saa hiyo umekufa, anasema nchi itasema hivi, ewe mwanadamu, ulikuwa unakaa juu ya uso wa mgongo wangu, juu ya mgongo wangu, una kiburi. Saa hiyo.